Karibu sana madam.
Oh, asante.
Mm. Yeah.
Mi naitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa chuo cha Nipo Beauty College, chuo ambacho kinafanya vizuri sana kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio.
Naweza nikasema hata kwa Tanzania pia, kwa sababu tunapokea wanafunzi wengine ambao wanatoka kwenye vyuo vingine ambavyo vinafundisha hiki tunachofundisha sisi.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo wanapokuja hapa kuomba kufanya field, tunawapokea, lakini tunawapa interview.
Ndio. Mhm. Mm.
Tunajikuta wale hawajui chochote. Kwa hiyo inabidi tena walipe ada kwetu waingie tena chuoni kwetu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunajivunia hilo sana.
Mm.
Lakini pia ni chuo ambacho kimetoa wanafunzi wengi ambao wamejiajiri, wengine wameajiriwa sehemu mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo tunajivunia hilo.
Okay.
Yeah.
Na mdada ambaye yupo mtaani anasema hakuna ajira, tunamwambia nini huyu mdada?
Kwanza tunafurahi kwa sababu tunapokea wanafunzi ambao wametoka vyuo vikuu.
Mm.
Wanafunzi wenye elimu zao, tuna wanasheria wapo kwenye chuo chetu, tuna polisi wapo kwenye chuo chetu, tuna ambao wametoka fresh from chuo wako hapa ambao wanakaa wakisubiri ajira.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wanakuja hapa wanajifunza, mwisho wa siku wanaanza kutafuta 200 300 wakati wakiwa wanaendelea kufanya nini?
Mm. Good.
Kupata ajira. Kwa hiyo urembo unalipa.
Okay. Mm.
Na mimi sijui kama kuna mtu anaweza kaniajiri, kwa sababu mimi nimetokea hapa na nimefanya vizuri sana kabla sijaanza kufanya mambo ya Habo, sijaanza kuwa na mambo ya Nitetee Foundation.
Okay. Mm.
Nilikuwa tayari kupitia nywele na makeup, nilikuwa na nyumba, nilikuwa na gari na nilikuwa na viwanja kadhaa na nilikuwa nasomesha watoto na mamangu alikuwa anakula kupitia mimi kienzi hizo.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi mpaka hapa nilipofika naweza nikasema hii kazi ya nywele na makeup ndio ilisababisha mimi nikafika hapa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo leo ninawashukuru sana watu wa Prema kufanya hiki walichofanya kwetu, kwa sababu hii ni kama wametufanyia motivation.
Okay. Mm. Mm.
Wanafunzi wetu kuna nywele walikuwa wazijui, najaribu kuwauliza nitajie nywele 5 kutoka Prima Afro, lakini wanakuwa wanababaika, anataja kampuni hii anachanganya na kampuni hii, lakini leo wakitoka hawa wanafunzi wetu watakuwa wanajua nywele za Prima Afro ni nywele gani na nywele gani na nywele gani.
Mm. Okay. Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi na huenda akawa anatamani kujiunga na hichi chuo, akawa na mawazo labda gharama itakuwa kubwa sana, yule ni mtu maarufu, chuo chake kitakuwa expensive, tunamwambiaje?
Yeah. Gharama yetu ni ndogo sana. No. Chuo chetu kina gharama ndogo sana.
Okay.
Kwanza tumepunguza bei ili kuna wanafunzi wengi walikuwa wanakuja waliomaliza kidato cha 4 wakafeli, kwa hiyo hawana uwezo mkubwa.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna wanafunzi tunawategemea waliomaliza kidato cha 6 wasome watoke hapa waende chuo wakiwa na kitu kichwani. Kwa hiyo kutoka 775,000 day sasa hivi ni 575,000.
Mm.
Tumepunguza 200,000 nzima.
Okay. Mm.
Lakini kama ni hostel pia 975,000 na sasa ni 775,000. Kwa hiyo kuna punguzo.
Wow, kumbe kuna wanafunzi wanaishi hapa hapa.
Tuna hostel za kubeba wanafunzi 40.
Wow. Okay.
Kwa hiyo wanaingia, kwa sababu wanasoma miezi minne minne tu. Kwa hiyo wana uwezo wa kuingia na kutoka na wengine wakaingia hivyo.
Mm.
Kwa mzunguko hivyo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo tuwakaribishe sana, tuambie gharama ni affordable kabisa.
Affordable. Labda hataki tu. Unajua, ngoja nikwambie.
Ndio.
Kuna watu wengi wana saluni zao lakini kuna vitu hawajui.
Mm.
Lakini mbali na kutokujua hawana vyeti.
Kabisa. Mm.
Sababu sisi chuo chetu kimesajiliwa, tunatoa vyeti vya diploma.
Mhm.
Kwa maana hiyo akiwa na kile cheti kwake yeye kwanza kinamuongezea sifa.
Okay. Mm.
Lakini pia ikitokea leo na kesho TMDA au watu wa afya wakasema kwamba tunataka uwe na cheti wewe ambaye unafanya kazi ya saloni, kwa sababu wanatumia wembe, wanatumia mkasi, wanashika dawa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kama huna cheti yawezekana hujui.
Mm.
Kwa hiyo kesho na kesho kutwa mtu atakaposema tunataka wanaofanya kazi saloni wote wawe na vyeti, kuna walio wazuri wataachishwa kazi, kama kipindi cha hayati Dr.
Mm. Wengi.
Joseph John Pombe Magufuli.
Mm.
Kuna kipindi kile alisema kama wewe ni nesi na unafanya kazi hospitali, mwalimu hauna cheti, get out.
Mm. Naona cheti. Walikuwa ni wengi sana.
Waliondoka wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, wakunga wazuri sana waliondoka. Kwa hiyo ikifikia mahali kwamba bila cheti huwezi kufanya kazi ya saloni, huwezi kumwekea mtu dawa, huwezi kutinda nyusi, huwezi kufanya chochote, wengi sana tutawapoteza. Itabidi sasa waanze kurudi kwenda shule.
Okay. Mm.
Wakati wanaenda shule wanapoteza hela.
Mm.
Lakini wakija kwetu wana uwezo wa kusoma mwezi mmoja, akaruka, akasoma tena, akasoma tena, akamaliza na tukampa cheti chake.
Kwa kumbe mtu pia anaweza akawa anakata miezi hiyo miezi minne, akawa anatoa ada kidogo kidogo anasoma.
Anaweza. Yes.
Okay.
Anaweza, yeah.
Okay. Na yenyewe inakuwaje sasa? Analipaje kwa huo mfumo?
Let's say labda mwanafunzi ambaye yuko chuo anakuja hapa anasoma mwezi mmoja ule wa likizo, anarudi chuo, anakuja tena mwezi mwingine atakapoingia likizo, ili mradi amalize miezi minne.
Mm. Okay. Mm. Na kwa mtu ambaye anatamani kusoma huo mwezi mmoja mmoja, ada yake inakuwaje?
Hiyo tunakaa sasa tunapanga sisi na yeye, lakini ada ni ile ile kwa sababu lazima apewe cheti.
Okay. Okay. Chochote cha kumwambia mwanamke mdada wa Kitanzania ambaye anakutazama sasa hivi?
Sio tu mwanamke mdada, siku hizi hata wanaume bwana.
Okay. Kumbe wakaka pia tunaweza kuja kujifunza na unawapokea kabisa.
Hata tunakuja, why not? Tunawapokea na wamepita hapa wengi.
Wow.
Tuna baadhi ya kaka waliopita hapa, mmoja ameajiriwa Dubai, mwingine yuko Mombasa, mwingine yuko Oman.
Okay. Mm.
Wakaka watatu waliopita hapa kwetu.
Okay.
Kwa hiyo sio tu ni wakina dada, hata wakina kaka.
Mm. Kumbe ni fursa pia kwa wakaka.
Kwa hiyo ni wale wanaotutizama, hao ndio vijana, we dada we kaka, tunawaambia fanyeni kusogea kwenye chuo chetu.
Ndio. Okay. Mm.
Ukija hapa hujapoteza, kwa sababu ukitoka hapa kuna kitu unaondoka nacho.
Mm.
Urembo una hela my friend. Hey, yeah. Urembo.
Eh.
Mimi kwa mwezi ya nilikuwa nikitoka, mimi nimetoka niko vizuri. Sikosi milioni zangu 5 kwa mwezi.
Okay, kwa mwezi.
Milioni 5 zangu nina vijana wangu wananisaidia, tunagawana, maisha yanaendelea.
Huo ulikuwa ni upande wa saruni peke yake.
Saluni tu, nywele na makeup. Mimi nilikuwa napamba harusi 16 kwa siku moja.
Mm. Okay.
Lakini siku hizi wametokea watu, kila mtu anafungua, kwa hiyo wanaharibu ile tasnia ya urembo. Lakini mimi nawapenda tu kwa sababu wanapanua wigo, wanaleta ushindani.
Yeah. Ajira zinapatikana.
Exactly.
Asante sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Eh. Mm.
Keep it up.